Wakati mambo yakiwa mengi mtaani kuhusiana na uwekezaji wa bilionea Mohamed Dewji ndani ya klabu ya Simba Sports Club, mkuu wa idara ya habari ya klabu hiyo Haji Sunday Manara amesema atamshangaa mwekezaji huyo na mwenyekiti huyo wa bodi ya wakurugenzi kama hataweka pesa. Mara baada ya Simba kuingia kwenye mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu, mwekezaji anapewa hisa asilimia 49 na klabu ina asilimia 51, na Mo Dewji ndiye ametangazwa kuwekeza kwa kitita cha shilingi bilioni 20 za Kitanzania. Hata hivyo, mpaka sasa fedha hizo zinaelezwa hazijawekwa, jambo linalozua mijadala mara kwa mara mitaani. Hata hivyo, alipozungumza siku ya juzi alipotembelea katika kampuni ya Mwananchi Communication Limited jijini Dar es Salaam, Haji Manara alisema mchakato huo huko Tume ya Ushindani, yaani FCC, wao ndio wameushikilia mpaka sasa, lakini asikwambie mtu hakuna jambo gumu kama kufanikisha mabadiliko ya mfumo ya uendeshaji. Ukitaka kujua kweli katika hilo waulize Yanga, wamejaribu mara nne lakini hadi leo bado, alisema Haji Sunday Manara aliyeamini mchakato huo utafanikiwa na mwekezaji wao Mo Dewji ataweka fedha na Simba itaingia kwenye mfumo huo. FCC kama wanatusikia, tunaomba watusaidie jambo hili lilipo kwao limalizike, tuingie kwenye uendeshaji kwa hisa, hata Mo Dewji aachwe kusakamwa na maneno maneno ya watu kuhusu bilioni 20, alisema Manara. Alisema na uhakika mchakato huo utakwisha na Mo Dewji ataweka fedha hizo, la si hivyo hajaweka mzigo basi na yeye atamshangaa sana kama tu endapo swala hilo litakamilika. Ofisa habari wa FCC Adefrida Ilomo alipoulizwa kuhusu mchakato wa Simba unakwamia wapi mpaka sasa, alisema atafuatilia swala na kuomba atafutwe siku ya jana kwa majibu zaidi. Katika hatua nyingine, kituo cha taifa cha kutunza data kidigitali, naizungumzia NIDC, kimeeleza mfumo mpya wa kuingia viwanjani kwa kutumia kwa kadi, lakini pia mwakilishi wa NIDC Fatuma Bali alisema kadi hizo zitapatikana kwenye vituo vilivyo kwenye maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam kwa shilingi 1,000, na mtumiaji atapaswa kuiwekea pesa na kununua tiketi yake kwa njia ya simu. Huo ni mfumo wa kidigitali zaidi ambao wanaweza kufanya Simba Sport Club kuhakikisha kila kitu basi kinakuwa kinaenda sawa. Kinachokwamisha mpaka sasa hivi, kwa mujibu wa Haji Sunday Manara, Mo Dewji kushindwa kuweka bilioni 20 sio kwamba ameshindwa, bali wanahitaji huo mfumo uweze kubadilika then ndo aweze kuweka, na mpaka sasa hivi hawajafanikiwa, na wameambiwa kama mnadhani ni rahisi kubadilisha mfumo, basi waulizeni Yanga ambao wamekwisha kujaribu zaidi ya mara nne. Lakini Haji Sunday Manara amesema tu endapo swala hilo litafanikiwa, mfumo utabadilika kwa kuwa tayari vitu hivyo viko FCC, basi atamshangaa sana Mo Dewji kama atashindwa kuziweka hizo fedha, lakini kwa sasa hivi embo mwache kidogo mpaka litakapokamilika. Kama haujui mambo basi ukae kimya tu, usilalamike. Bilioni 20 haziwekwi kama punje za mchele anaporushiwa kuku, lazima ziwekwe kwa matakwa ama kwa kanuni na sheria na taratibu zote ambazo zinatakiwa kutumika. Hii hapa ni Dream Online TV, Sports Lady Rehema Khamis kutokea ndani ya Dream Online TV. Nimekusogezea habari kamili, nikusiendelea kuwa karibu na sisi Dream Online TV kwa habari zingine kadha wa kadha.